Mimi ni mgonjwa, niko hapa nyumbani, naomba msaada wenu mnisaidie.
Tumekuwa hospitali muda mwingi, waenda akirudi, enda akirudi, mpaka mara ya mwisho tulienda tarehe 8 kule na tukatolewa kwa sababu ya pesa zilikuwa hakuna.
Funamala mshada huyu mkongo atibiwe. Wambola kuna pesa kile nyumbani vachile vile zakuza hanyumba zafika zapata barorosi.
Na ikiwa utanguzwa, unaweza kutuma chochote kwa hili namba 0727 72 85 59. Catherine Ndeme. Mbarikiwe sana.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV, leo tuko Gede hapa ambapo tunafuatilia ile story ya yule dada yetu ambaye hafeel vizuri. Kufikia saa hii ametolewa pale hospitali, ameletwa hapa nyumbani, na kusema ukweli hajatibiwa kwa sababu madaktari walikuwa wanataka pigwe picha ndio wajue nini ambacho kinamuumiza. Kufikia saa hii yuko hapa nyumbani, alitolewa pale kwa sababu kila siku bili inaongezeka na msaada amekosa. So tumekuja hapa Gede, hapa nyumbani kwenye yuko, jaribu kufuatilia tuone atapata msaada vipi. Kwa hivyo wale wote ambao wananitazama kufikia saa hii, chenye tunataka ni msaada au dada yetu awe atatibiwa. Tuko hapa na mama hapa ambaye yeye anaishi naye hapa, atatuelezea kama yeye anamuita nani, alafu tutajua mengi tu ambao anapitia pia yeye. Habari yako mama?
Kuna mshada wa huyu mgongo wehu wambola hospitali kapata matibabu wosi kuja nyumbani naye nianza kutibiwa. Funamala mshada huyu mkongo atibiwe.
Okay, labda mama, ningetaka umwelezee yule mtazamaji ambaye saa hii anatutazama pale. Kufikia saa hii nimesikia kuwa kuna operation ambayo alikuwa anafanyiwa. Labda ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Sikire mwezi wa heri. Wambola kuna pesa kile nyumbani vachile vile zakuza hanyumba zafika zapata barorosi.
Na kuna dawa zozote ambazo anatumia hapa nyumbani ama dawa zimeisha ama iko vipi?
Hakuna dawa sata ngariana humira dawa ni shindano ipatikane shindano sare nyingahi sare tatanda kwamba sare shindano sita za dunga zizo sare zo kazipatikana
Hajadungwa sindano hata moja.
wadunga taho adungane adungane bado sita
4.
Okay, na hizo sindano ambazo nasema huwa anadungwa, hizo sindano huwa zinakuja na daktari ama ni nyinyi mpate pesa alafu muende mkanunue?
mpate pesa kazo kanunue wenyewe taka kwa hospitali anda kutoa shindano
Kwa hivyo ina maana kwa zile sindano hazijadungwa kwa sababu pesa zilikuwa zimekosekana.
zadungane bado sita hakuna msaada wowote, hakuna pesa.
Okay, mtazamaji, basi kama unavyosikia ni kwamba hali hii ambayo iko hapa ni hali ambayo inaumiza, inasikitisha kwa sababu kusema ukweli kuna dawa ambazo aliandikiwa na madaktari, lakini kufikia saa hii hizo dawa zimekosekana kwa sababu ni pesa ipatikane ni zile dawa, lakini pesa kusema ukweli haijapatikana. So tunawaomba wale ambao wanatutazama, tunaomba waheshimiwa wote. Mimi nilifanya juhudi kuongea na mheshimiwa wa Dabaso Ward, Mheshimiwa Changawa, lakini la ajabu ni kwamba tulivyoagana kuwa tutaonana pale hospitali haikufanyika na sijapata kupokea simu yoyote kufikia saa hii. So nawaomba wale wote ambao wananitazama, wale ambao wataguswa na hili jambo, wakaweze kutusaidia na wakaweze kupata msaada dada yetu. Kuna namba ya simu ambayo tutaweka hapo chini. Hii namba ambayo inapita hapo mbele hapo, utaweza kutuma support yako. Hiyo namba ni ya Mama Pastor. Mama Pastor pia tuko naye hapo ambaye ataongea pia na yeye, ni mshirika wake na yeye amehusika pakubwa sana kutafutia msaada huyu mwenzetu.
Jina naitwa Mama Pastor Elijah, ni mkaaji wa Watamu Timboni. Na kwa wale ambao wanatutazama, ningependa kuwafahamisha ya kwamba huyu ambaye amelala mahali hapa anaitwa Mwanatumu Fujo, na amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Amekuwa pale Malindi General na ameketi kwa kipindi kirefu pia na hakupata matibabu kwa sababu hatukuweza kupata ile pesa hata ya kupimwa akaweza kujulikana ni ugonjwa gani unamtatiza. Lakini amefanya tu kuachiliwa aende nyumbani ili akaweze kutafuta pesa, akaweze kupimwa, akaweze kufanyiwa picha, na pia kuna operation inamngoja. Kwa hivyo ningependa tu kuwasihi kila mmoja ambaye anatutazama, anatusikiliza, Ukaweze tu kutusaidia, ukaweze kusaidia huyu mgonjwa, na najua ataweza kupona. Bwana wabariki sana.
Kwa majina yangu kwa Dickson Nyenyo Mado, aliyelala hapa ni bibi yangu. Venye umesikia kwamba anaumwa, tumekuwa hospitali muda mwingi, waenda akirudi akirudi, mpaka mara ya mwisho tulienda tarehe 8 kule na tukatolewa kwa sababu ya pesa zilikuwa hakuna, na madawa tuliandikiwa hapa tununue, hayo madawa haijakamilika madawa pia, na tumeambiwa kwamba hiyo ni turudishe nyumbani kwa sababu ya pesa hakuna, tutafute pesa na mwezi wa pili aregeshwe kwa picha, na ndio madaktari waendelee kumfanyia nini upasuaji. Kwa ndugu zanguni, sina zaidi, shida yangu ni hiyo. Mwenye atakusaidia hilo jambo, namba kama mlivyopewa hapo chini, mtusaidie. Sasa tuliandikiwa dawa sindano 10, dawa sindano 10, hizo ni vichupa, na tumenunua chupa 3 4, zibaki 6, na hiyo chupa ni 200 na ni adungwe baada ya masaa 12. Kwa sasa amedungwa sindano 4 zabaki 6. Pesa ndio shida mpaka sasa hii. Na nikatafute, nikapige bajaji, nitafute hiyo pesa nipate adungwe, nikikosa inabaki.
Kuna watu ambao walitazama zile picha zako wakati tukifika Malindi pale tukipiga, wakuona kama umechange sana. Labda ungewafahamisha we unaitwa nani na ni mama wa watoto wangapi?
Nashauri.
Una watoto wawili. Na mtazamaji, basi kama ulivyoona hii video hapa, hii video kusema kweli ni kwamba ni hali ambao ni hali ngumu sana. Bwana kama ulivyomsikia, bwana ni mtu wa kupiga bajaji. Wako na watoto wawili, ni atoke asubuhi akang'ang'ane. Chenye atapata ni hapo hapo, familia iwe itakula tena, ni hapo hapo wapate dawa. Kama chakula kimepatikana kidogo, dawa zinakosekana. Sasa nawaombeni kuwa hili jambo tujaribu kushirikiana. Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo uguswe na hili jambo, na hili jambo huwa linashika kila mtu. Mtu yoyote anaweza shikwa na shida. Shida ya mwenzako huwa ni yako. Sote ni wakaaji wa hapa na tunaomba msaada. Tunaomba msaada kuweza kumsaidia huyu mwenzetu, na Mungu pia atarudisha pale pale kwenye utakuwa umetoa.